لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المباركون حفظكم الله، ndugu zangu Waislamu, waumini na wanafunzi wa markazi hii, markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya harasahu Allah, ikiwa tunaendelea katika siku hii ya pili na kalima yetu ambayo tulianza siku ya jana, walillahi alhamd, tulisema kwamba katika masiku haya tutakuwa tukikumbushana na kufundishana, vile vile kuzindushana kwa yale ambayo tumeyaghafilika kuhusiana na manhaji yetu hii, manhaju ahli sunnati wal jamaa, manhaju salaf. Na tumechagua kwamba tuzungumzie baadhi ya vipengele tu vyenye kuhusu manhaji hii, na wala hatuwezi kuizungumza manhaji yote kama ilivyo katika masiku haya, ni jambo mustahili. Kama tulivyosema jana kwamba ukizungumzia manhaju salaf unazungumzia alislamu alhaq, Uislamu wa kweli, alislamu sahih, Uislamu sahihi. Kwa hiyo si kitu ambacho waweza kukizungumza min khilal yaum au yaumain wa thalatha ayyam wa hakadha usbu' wa shahr wa shahrain wa sana wa sanatain, la.
Ni jambo la kufundishwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tumechagua sisi baadhi ya nukat ambazo tutazungumza katika kuelezea mada hii. Nani abrazu maalimi manhaji as-salaf, abrazu maalim manhaji salaf, alama za waziwazi zenye kudhihiri za manhaji hii ya salaf. Siku ya jana walillahi alhamdu tulitoa utangulizi wa kuwekana sawa katika kuielekea mada hii, lakini pia haukuisha utangulizi ule. Kuna mambo pia yamebaki ambayo tunaona ni muhimu kuyaunganisha hapa, alafu kisha baada ya hapo insha Allah tutaendelea kutaja sasa ile lubu almawdhu, kile kiini cha maudhui hii, zile alamat, maalim, simat, khasais, yote haya ni majina yanaligusa jambo hili ambalo tutalieleza insha Allah. Tayeb, wafuasi wenye kufuata manhaji salaf, atba'u manhaji salaf, wafuasi ambao wanaiandama manhaji hii katika kila nyanja za maisha yao, fi al-aqaid wa fi al-ibadat wa fi al-muamalat wa fi al-akhlaq والشمائل وفي المناهج الدعوة وفي كل حالهم. Watu hawa wanaitwa kwa majina mengi. Ahlu hadha almanhaj lahum asma mutaaddida, watu wenye manhaji hiyo wana majina mengi, lakini majina yote haya yanaashiria kitu kimoja, yanamwaga sehemu moja. Bal hiya tadullu ala ashrafi almusamma, bali ni majina ambayo yanajulisha utukufu wa yule mwenye kuitwa majina hayo, hasa hasa ikiwa ameendana kimatendo na jina lile. Idha kana atasammi bihi au biha haqiqatan, ikiwa kujiita kwake kwa majina hayo ni kwa hakika na sio madai ambayo hayana uhalisia, kwani ikiwa ni hivyo hilo halitomsaidia. Utajiita lakini manhaji itakuwa mbali na wewe, kwa sababu ni majina tu ambayo hayana uhalisia. Kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhak, kila mmoja katika wanaume ajidai kwamba yeye ana mahusiano na Laila, lakini Laila mwenyewe maskini hakiri hilo, yuko mbali. Kwa hiyo wewe ukajiita tu, lakini manhaji kaya kutambui. Tunazungumzia wale wenye kujiita kwa hakika wakasadikisha majina hayo kwa vitendo vyao na kwa maneno yao na kwa i'tiqadati zao, na ukiwatazama katika maisha yao yote wanaendana na wasfu huu kwamba wao ni as-salafiyun. Watu hawa wana majina mengi. Katika nukta hii nitatumia malzama au risala iitwayo Maalimu ad-Da'wati as-Salafiyya. Risala hii a'addahu wa jama'ahu akhuna wa shaykhuna Abu al-Fadl Qasim ibn Mafuta ibn Qasim ibn Uthman Al-Athari, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lijamii almuslimin. Katika risala hii ya Sheikh aliyoita Maalimu ad-Da'wati Salafia, kuna maelezo mazuri sana hapa ambayo ameyanukuu ya kuelezea majina ya hawa ambao wanafuata manhaji hii. Kwa hiyo nikaona kuna faida kubwa sana kutumia mudhakira huu katika kufundishana. Qala hafidhahu Allah ta'ala, yani Abu al-Fadl, baadhi al-musammayat الشرعية للسلف الصالح وسبب ظهورها, baadhi ya majina ya kisheria ambayo huitwa kwa majina hayo as-salafu salih na sababu ya kudhihiri majina hayo. Kisha akasema faqad ishtahara as-salafu as-salihu biasma sharifa tadullu ala sharaf al-musamma, famin tilka al-asma ahlu as-sunnah wal jamaa wa ahlu al-hadith wal athar والطائفة المنصورة والفرقة الناجية والغرباء. ثم استمر وقال فإنه لما نشأت البدع في الإسلام وتعددت فرق الضلال وأخذ كل يدعو إلى بدعته وهواه مع انتسابهم في الظاهر إلى الإسلام والقبلة، كان لا بد لأهل الحق أن يعرفوا بأسماء تميزهم عن أهل الابتداع والانحراف في العقيدة وفي الاتباع للرسول صلى الله عليه وسلم، فظهرت حينئذ أسماؤهم الشرعية المستمدة من دين خير البرية. انتهى كلامه حفظه الله. ترجمة maneno haya Sheikh Qasim katika malzama yake hii Maalimu Da'wati Salafia asema faqad ishtahara salafu salih, hakika wamekuwa mashuhuri as-salaf biasmaa sharifa, kwa majina matukufu, tadullu ala sharafi almusamma, majina hayo yanajulisha utukufu wa yule aliyeitwa kwa majina hayo. Famin tilka alasma, sasa miongoni mwa majina hayo ahlus sunnati wal jamaa wa ahlul hadithi wal athar, jina la pili hilo, wataifatu almansura walfirqatu najiya walghuraba. Yote haya ni majina wanaitwa kwa majina hayo as-salafiyun. Kwa hiyo waweza ukawaita ukipenda as-salafiyun, ukawaita ahlus sunna wal jamaa, ukawaita ahlul hadith wal athar, ukawaita at-taifatu al-mansura, ukawaita al-firqatu an-najiya, ukawaita al-ghuraba. Yote haya ni majina wanaitwa kwa majina haya as-salaf. Kwa nini? Asema fa innahu lamma nashat al-bid'u, hakika mambo yalivyo pindi zilipozuka bid'a fil Islam, katika Uislamu zilipoanza, wataaddadat firaqu dhalal, na yakawa mengi mapote ya upotevu, wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi, na akaanza kila mmoja kulingania katika bid'a yake, wa hawahu, na katika matamanio yake, maa intisabihim fi dhahiri alislam walqibla, pamoja na kujinasibisha kwao watu hawa kwa dhahir katika Uislamu na katika qibla, kwamba wao ni Waislamu, qibla chao ni Makka, ni watu wa qibla cha Makka. Yalipotokea haya, kana la budda li ahli lhaq, ikawa ni lazima sasa kwa watu wa haq an yurafu biasma, wafahamike kwa majina, tumayizuhum an ahli libtidaa, majina yenye kuwapambanua wao na watu wa bid'a, walinihiraf, na watu wa kupotoka, fi laqida, katika mambo ya aqida, wa fi littiba lirrasul, na katika mambo ya kumwiga na kumfuata Mtume saa sallam. Fadhaharat hinaidhin, basi ikadhihiri kutokea hapo, toka wakati huo, asmauhum lshar'iyya, majina yao ya kisheria, almustamaddatu, yani yaliyochotwa, min dini khairi lbariya, kutoka katika dini ya mbora wa viumbe, wa huwa nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa shekhe anataka kuweka wazi kwamba asli ya majina haya yamekuja pale ambapo zilidhihiri bid'a katika Uislamu, wakadhihiri watu wa bid'a na wakawa wanalingania katika fikra zao. Ilipotokea hili katika umma, ikalazimika sasa Ahlusunna wapambanuke kutokana na hawa watu wa bid'a kwa majina maalum. Yeyote atakayeyasikia ajua hawa ndiyo watu wa sunna na ni tofauti kabisa na wale watu wa bid'a. Kwa hiyo majina haya yalikuja kwa asbab, na kwa hakika walilazimika Ahlusunna waljamaa au salafiyun kujinasibu katika majina haya ili wapambanuke na zile firaq zilizokuwa wakati ule, kalkhawarij, kama makhawarij, walqadariya, watu wa qadariya wenye kupinga qadar, wa hakadha rawafidh, mashia na makundi mengine katika makundi yaliyo ya zamani yaliyozuka zamani katika makundi ya bid'a. Maneno haya yameungwa mkono na fadilatu Sheikh Bakar Ibn Abdullah Abu Zaid. Sheikh Bakar Abu Zaid kwenye kitabu chake maarufu Hukmu al-Intima ila al-Firaq wal-Ahzab wal-Jamaat al-Islamiyya, ukurasa wa 42, kama alivyonukuliwa shekhe huyu na mwenye kitabu hichi Sheikh Qasim Mafuta hafidhahullah, asema waqala fadilatu Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid qala lamma hasalat tilka alfiraq muntasibatu ila alislam munshaqatun عن العمود الفطري للمسلمين ظهرت ألقابهم الشرعية المميزة لجماعة المسلمين لنفي الفرق والأهواء عنهم، سواء ما كان من الأسماء ثابتا لهم بأصل الشرع، سواء ما كان من الأسماء ثابتا لهم بأصل الشرع كالجماعة والفرقة الناجية والطائفة المنصورة، أو بواسطة التزامهم بالسنن أمام أهل البدع. ولهذا حصل الربط لهم بالصدر الأول، فقيل السلف، أهل الحديث، أهل الأثر، أهل السنة والجماعة. وهذه الألقاب الشريفة تخالف أي لقب كان لأي فرقة كانت من وجوه. طيب، أسمى فضيلة الشيخ بكر ابن عبد الله أبو زيد asema pindi yalipotokea yale makundi yenye kujinasibu katika Uislamu Yaliyojigawa kutoka kwenye nguzo ya muhimili wa Waislamu, wakaacha ile jamaa. Makundi haya yakatoka kwenye ile nguzo ambayo ndiyo muhimili kwa Waislamu, al-amud al-fiqri. Asema yalipotokea haya, dhaharat alqabuhum ash-shar'iyya, yalidhihiri majina yao ya kisheria, yani hawa ahlusunna, almumayiza lijamaati almuslimin. Majina haya yanapambanua jamaa ya Uislamu. Ukiyasikia wajua kwamba hawa ndio watu wa jamaa. Walifanya hivi baada ya kudhihiri firaq, makundi ya bid'a ambayo yanaudai Uislamu, lakini kwa hakika makundi haya yametoka nje ya ule msingi muhimili wa Waislamu. Hapa ndipo yalidhihiri majina ya kisheria ambayo yanapambanua kundi halisi la Waislamu. Linafi alfiraq wal ahwa anhum, kwa lengo la kukanusha ukundi na kukanusha matamanio kwa watu hawa wa jamaa hii ya Waislamu. Majina haya pamoja na kwamba yanaliainisha jamaa, kundi la Waislamu, lakini pia majina haya yanalikanushia kundi hili ukundi, kwa maana uhizbia na matamanio ya nafsi. Sasa asema Sheikh, sawau ma kana min alasma thabitan lahum biasli shar'i, ni mamoja yakawa majina hayo waliojiita yamethibiti kwa wao kwa asili ya sheria, yani mamoja ikawa hawa ahlusunna wamejiita kwa majina yenye asli katika sheria, kaljamaa, kama vile jamaa. Naam, jina hili lina asli kwenye sunna, kama tulivyoona jana katika hadithi ya nani? Hadithu man? Ala inna man kana qablakum min ahli alkitabi iftaraqu ala 72 milla. Hadithu man? Ha? Hadithu Muawiya ibn Abi Sufyan ya rijal. Mwisho wa hadithi imekuja wahiya aljamaa. Kwa hiyo yako majina moja kwa moja asili yake yametolewa katika sheria, kama vile jamaa, kama vile alfirqatu najia. Naam, qala alayhi salatu wassalam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta yati amru Allah. Kwa hiyo alfirqatu najia, kundi lililosalimika, wataifa almansura. Haya ni majina ambayo ukisoma nusus za sunna utaona kwamba yamethibiti katika sunna. Kadhalika au biwasitati iltizamihim bisunan, au wakajiita kwa majina ambayo yametokana na kulazimiana kwao na sunna mbele ya watu wa bid'a. Ni majina ambayo hayana asli katika sheria, lakini yamekuja sasa kama ni wasifu wao kwa kule kushikamana kwao na sunna mbele ya watu wa bid'a. Kwa hiyo wakaitwa kwa majina hayo kwa sababu ya iltizamu ya sunna waliokuwa nayo amama almubtadi'a. Kisha anaendelea Sheikh Bakar Abu Zaid, walihadha hasala arrabtu lahum bisadr alawwal, na kwa maana hii ikawafikia watu hawa mafungamano, yakawafikia wao mafungamano makubwa na wale watu wa mwanzo katika umma. Ikawa sasa Ahlus Sunna waliochelewa kwa msimamo huu waliokuwa nao wamefungamana vilivyo kabisa na wale wa mwanzo waliowatangulia. Faqila salaf, wakaitwa Ahlus Sunna kwamba ni salaf, wa ahlul hadith, wakaitwa ahlul hadith, wa ahlul athar, wa ahlus sunna wal jamaa. Asema wa hadhihi alalqabu alsharifa, na haya majina matukufu, tukhalifu ay laqabin, yanatofautiana na lakabu yoyote na jina lolote, kana lililokuwa, liayi firqatin kan, tena la kundi lolote lile liwalo. Ni majina ambayo hayafanani na jina lolote la kundi lolote, ni majina ya kisheria wala hayajulishi juu ya hizbia. Maneno haya yanaunga mkono maneno yaliyotangulizwa na mtunzi wa kitabu hiki. Kwa hiyo faida ambayo tumetaka tuichukue hapa ni kwamba majina haya yanayoainisha as-salafiyun yako mengi, na asli yake ni pale ambapo walidhihiri watu wa bid'a katika umma, ikabidi ahlus-sunna wajipambanue kwa majina haya. Na kuna baadhi ya majina yana asli katika nusus na mengine yamekuja kwa kule tu watu wa sunna walilazimiana na sunna mbele ya watu wa bid'a. Nafikiri nukta iko wazi. Tayib. Sasa pana baadhi ya watu wakadai kwamba kufanya hivi ni bid'a, na wengi katika mahizbi alharakiyun, watu wa harakati, asiyasiyun, wanasiasa wenye kuzungumza kwa jina la Uislamu, na watu ambao wako nje ya mfumo sahihi wa ahli sunna wal jamaa, huwa wanawatuhumu sana masalafi kwa kujiita kwamba wao ni as-salafiyun, ahlul hadith, al-athariyun. Wanawatuhumu kwa hili kwamba nyinyi mwaleta bid'a katika mujtamaa, mwajiita kwa majina yasiyokuwa na asili, na mmeacha jina ambalo tumepewa na Allah tabaraka wa taala, huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndio amewaita Waislamu kabla ya hapo, toka zamani nyinyi ndio mnavyoitwa hivyo. Twasema maneno haya si ya kweli, kwa sababu kuna baadhi ya majina haya yamethibiti katika nusus kama tulivyoashiria. Ameyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam aljamaa, baadhi ya sunna zimetamka kundi ambalo litanusuriwa. Lakini pia haya majina hayakuja bure. Tukubali kwamba neno as-salafia na mfano wake hayakupatikana maneno haya kutamkwa ala asri rasul alayhi salatu wasalam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala zama za masahaba zake, liannahu lam yakun hunaka haja, kwa sababu haikupatikana haja ya kufanya hivi wakati ule. Falmuslimuna alawwaluna kanu ala alislami sahih, kwani wale waislamu wa mwanzo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada yake wakati wa masahaba walikuwa katika Uislamu sahihi. Falam yakun alhaja likalimati salafia anadhak, kwa hiyo haikupatikana haja ya neno kama hili wakati ule wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wakati wa Mtume alayhi salatu wasallam. Lakini ilipodhihiri haja, zilipokuja bid'a na firaq zikawa zina khalifu moja kwa moja mfumo mzima wa Mtume alayhi salatu wasalam na mwenendo wa masahaba, ikalazimika sasa Ahlus Sunna wafahamike ili isitokee labsun kuwatatiza watu. Ikalazimika Ahlus Sunna wafahamike kwa majina yao na ausaf ziwapambanue wao na watu wa bid'a. Mfano wa hili ni kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakizungumza Kiarabu fasaha, bali chenye ukomo wa ufasaha, saliqatan jibilla, kimaumbile, kwa kuwa wakati ule Waarabu walikuwa hawajachanganyikana na watu wengine, palikuwa hapajaingia mchanganyiko huu, mchanganyiko wa kijamii, kwa maana Waarabu sasa wakachanganyikana na Waajemi wakaishi pamoja, ulikuwa haupo mchanganyiko huo. Kwa hiyo ikawa Waarabu wako wao kama Waarabu wanazungumza lugha yao safi mbichi kabisa. Wakati ule hapakuhitajika hizi fani za lugha, hapakuwa na nahau wala sarfu wala balagha. Ukiyaulizia masomo haya wakati ule wa Mtume sallam au wakati wa masahaba, Kwa maana kule mwanzoni hata mwisho mwisho hapa pana akwali kwamba ilidhihiri mwisho kabisa, baadhi ya masahaba ndio walishauri. Tasema kule mwanzoni hukuona fani hizi za lugha, lakini yalipodhihiri makosa katika lugha, lamma dhahara allahnu fi lugha walkhata, yalipodhihiri makosa katika lugha, ikawa watu wakizungumza lugha ya Kiarabu wakosea, huyu anamrufaisha mafuul, yule anamnasibisha fa'il, ikawa ni hivyo makosa tu. Sasa ikawekwa misingi ya lugha, ndio yakaja haya masomo wakina nahau, wakina sarfu, wakina balagha na mfano wa hao. Nimetoa mfano huu kukurudisha kwamba majina haya kule mwanzoni hayakuwepo, bali ilitosheka tu Waislamu kuitwa Waislamu, kwa sababu wote walikuwa katika mfumo mmoja, katika da'wa moja, katika itikadi moja, wanafanya ibada zao kwa namna moja, wala hakuna mukhalifu ambaye anakwenda kinyume na njia yao. Hili halikuhitajika. Lakini baadaye palizuka bid'u wa firaq, bid'a zilizuka, firaq zikaamka. Mbona hamuyakubali mabadiliko haya? Tuwazungumzie wanaharakati sasa kwamba mabadiliko makubwa yalitokea na watu wakajidaia Uislamu ambao wako nje ya misingi ya Uislamu, na waliwababaisha watu wengi. Ahlus Sunna wakachukua majina maalumu ya kuwapambanua kwamba hawa ni watu wa sunna na hawa ni watu wa bidaa. Na kwa hakika ilikuwa ni sababu kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala kutetea da'wa, kama ilivyo leo watu walio dhidi yetu kidawa tuwafahamu kwa majina yao, nao wanatufahamu kwa majina yetu. Hata ukimtajia mtoto mdogo aelewa majina kama haya, huwezi kuyakataa. Ahlul khurafa mathalan, watu wa khurafa, watu wa bid'a, wale makhurafi, siende kule, nembo yao hii imewaganda, twajua kabisa hawa ni watu wa bid'a. Hata mtoto mdogo ukimwambia afahamu. Na imekuwa ni miza sasa ya sisi na wao, ahlu sunna na ahlu al-khurafa. Tayib, kwa hiyo tuseme tu kwamba ni jambo ambalo limezungumzwa na wanawachuoni na limefanywa na wengi katika watu walioishi katika zama zile bora, alqurun almufaddala, kuanzia mwisho wa zama za masahaba na asri at-tabi'un wa atba'u tabi'in, waliyafanya haya. Tayib, kingine ambacho hakina mushkili sana kwa kiashiria tu, yakifahamika haya basi pia yafaa kujinasibisha katika da'wa hii, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kauli ambayo ni mashuhuri, wala aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'tazza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, hakuna aibu kwa yule ambaye atadhihirisha madhehebu ya salaf katika maisha yake, bali akajinasibisha katika madhehebu hayo na akajigamba na kujifakharisha na madhehebu hayo, akapata i'tizaz, akajihisi utukufu kwa madhehebu ya salaf, bali ni wajibu kumkubalia hilo kwa ittifaq. Lazima kumkubalia mtu huyo, kwa kuwa madhehebu ya salafi hayawi isipokuwa ni haki. Kwa hiyo waweza wewe kujinasibisha katika njia hii ukajiita as-salafi al-athari, lakini kwa sharti iwe ni haqiqatan, kama alivyoashiria samahatu Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah katika baadhi ya fatawa zake. Kwa maana ikiwa hii atasami ni daawa haitakusaidia, ni jambo halifai, lakini ikiwa ni haqiqatan ni jambo mahmud, ni jambo mahmud. Tayib, kwa hiyo kutokea kule tulikoanza kuzungumza kuhusiana na majina haya mengi ambayo wanaitwa Ahlus Sunna mpaka hapa tulipofika, twasema kwamba yafaa vile vile Kujinasibu kwenye manhaji hii ukajiita as-salafi. Tayib, katika nukta hii kuna faida nataka niwasomee, lakini adhimu kwanza. Hivi katika nukta hii ya atasami bisalafia, kufaa kujiita kwa usalafi, ana salafiyun fulano ibnu fulani salafi, iko faida nzuri hapa nataka niisome kwa ajili ya kufaidika sote. Kuna bwana mmoja Alharaki, mwanaharakati mmoja maarufu sana miaka ile kwa Sheikh Albani wakiwa hai, alikuwa akiitwa Al-Ustadh Abdul Halim Abu Shuqqa. Ana risala yake moja ya kiharakati ya kihamasa yaitwa Tahriru Almar'a fi Asri Risala. Bwana huyu aliwahi kukutana na Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala na akamfanyia niqash. Sheikh Albani akafanya naye mjadala, mazungumzo ya kujibishana kuhusiana na kujiita as-salafi. Yule bwana alikuwa akubali hili jambo, kwa hiyo akaenda kulipinga hili mbele ya Sheikh Albani kwamba utasikia vijana wajiita hivi, wajiita hivi. Sheikh Albani alizungumza naye mazungumzo mazuri sana na akampa hoja mbalimbali za kufaa kujiita hivi, bali akamshauri na wewe jiite hivi, hasa katika wakati uliokuwa nao. Na maneno haya yamo katika baadhi ya kaseti za Sheikh Albani kwa sauti yake, hasa kaseti ambazo afahamika kwa jina la Silsilatul Huda wan Nur, na pia kuna waandishi mbalimbali wameandika maneno haya, akiwemo mwenye kitabu Limadha Ikhtartu Almanhaj As-Salafi. Na wengi tu wamenukuu, wengine washajipindia saa hizi, lakini ni maneno ambayo yamethibiti kwa Sheikh Albani kwa sauti. Na waletea hiwari hii ilikuwa hivi, mjadala huu ulikuwa kama ifuatavyo. Qala Sheikh Albani amesema akimwambia Ustadh Abdul Halim Abu Shuqqa, in qila lak ma madhhabuka fama anta qail, pakisemwa ukauliza wewe nini madhhabu yako, wewe utajibu nini? Qala, akasema Ustadh Abdul Halim, muslimun, nitasema Muislam. Qala Sheikh, hadha la yakfi, hili halitoshi. Qal Ustadh Abdul Halim anamwambia Sheikh Albani, laqad sammana Allahu almuslimin, hakika Allah ametuita Waislamu. Watala qawlahu ta'ala, na akaisoma kauli yake subhanahu wa ta'ala, huwa sammakum almuslimina min qabl, yeye ndio amewaita Waislamu kabla ya hapo. Qala Sheikh Albani akamwambia, hadha jawabun sahihun, hii ni jawabu ni sahihi. Walau kunna fi al-ahd al-awwal qabla intishari al-firaq, lau tungelikuwa katika zile zama za mwanzo kabla ya kuenea makundi, ingekuwa hivyo jawabu lako sahihi. Falau saalana al'an ay sa'il, lakini lau akituuliza mtu sasa hivi, aya muslimin min hadhihi alfiraq allati nakhtalifu ma'aha jadhariyan fi alaqida lama ikhtalafa jawabuhu an hadhihi alkalima, Hapa kusoma falau saalna al'an, sio saalana, binaa alfa'il, ndio maana inakuja sawa sawa. Falau saalna al'an aya muslimin min hadhihi alfiraq allati nakhtalifu ma'aha jadhariyan fi alaqidati lama ikhtalafa jawabuhu an hadhihi alkalima. Sheikh Albani amwambia lau tukimuuliza hivi sasa Muislamu yeyote katika haya makundi ya Waislamu haya makundi ambayo sisi tunakhtilafiana nayo kimsingi jadhariyan, tunakhtilafiana nayo makundi haya ya kimsingi katika mambo ya itikadi, lisingekuwa tofauti jawabu lake na neno hilo. Yani hata huyo Muislamu au mtu katika hayo makundi yaliyopinda, ukimuuliza we ni nani, anasema Muslimu. Hii ndio mantiki ya Sheikh Albani kumwambia hili ni jawabu sahihi lau tungelikuwa zama zile za mwanzoni kabla ya kuenea makundi haya, kwa sababu sisi tukimuuliza sasa hivi Muislamu yoyote katika haya makundi haya ambayo tunatofautiana nayo kimsingi katika itikadi, basi jawabu lake Muislamu huyo lisingetofautiana na jawabu lako ya Ustadh Abdul Halim. Fakulluhum yaqul, wote hawa watu wa makundi wanasema ashiiyu sawa sawa ni Shia, arrafidhiyu Rafidhi, alkharijiyu makhawariji, annusairiyu wale Nusairi mashia wale wabaya kabisa, alalawiyu yani makundi ya Shia, wote hawa wanasema kwa kauli moja, ana muslimun, mimi Muislamu. Ukimuuliza Shia atakwambia ana muslimun, muulize Khariji anasema ana muslimun, Nusairi ana muslimun, Jahmi ana muslimun, Mu'tazili ana muslimun, wa hakadha. Sheikh amwambia idhan hadha la yakfi fi hadhihi al-ayyam, hivyo basi hili halitoshi katika masiku haya ya sasa kusema mimi Muislamu. Sasa ikawa ni hoja hii imemkaa kooni Al-Ustadh Abdul Halim, kweli wote wasema hivyo bwana. Qala Sheikh Abdul Halim, qala Abdul Halim, idhan aqul, sasa nitasema ana muslimu ala alkitabi wassunna. Sasa nitasema mimi ni Muislamu niliye juu ya kitabu na sunna. Qala Sheikh, akasema Sheikh Albani kumwambia aidan hadha la yakfi, vile vile hiyo haitoshi. Qala limadha, Abu Sheikh kwa nini haitoshi? Qala Sheikh akamwambia hal tajidu wahidan min haulai alladhina darabnahum mathala yaqulu ana muslimun lastu ala alkitabi wassunna, hivi unaweza ukampata yeyote katika hawa ambao tumewapigia mfano hawa katika makundi ya Waislamu hawa, anayesema kwamba mimi ni Muislamu na siko kwenye kitabu na sunna? Unampata Muislamu huyo? Faman alladhi yaqul, nani ambaye anasema ana lastu ala alkitabi wa sunna, mimi siko juu ya kitabu na sunna? Thumma akhadha ash-shaykh hafidhahu Allah, wakati huo sasa rahimahullah, yubayinu lahu ahmiyata adh-dhamimati allati natabannaha wa hiya alkitabu was-sunnatu bifahmi salafina salih. Kisha shekhe akaanza baada ya hapa kubainisha umuhimu wa hii nyongeza adhamima, hichi kitu tulichokiongeza hichi ambacho tunakiitakidi sisi nacho ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa salaf. Shekhe kaanza kumpa maelezo ya hii nyongeza hii kwamba tunafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa salaf. Nyongeza ndio hiyo, ala fahmi salaf. Ikawa shekhe anaanza maelezo ya kumbainishia umuhimu wa nyongeza hii. Bal Ustadh Abdul Halim akasema idhan ana muslimun ala alkitabi wassunna bifahmi salafi salih.
Sasa basi mimi nitakuwa Muislamu, niko juu ya kitabu tena na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Nitasema hivyo nikiulizwa. Sheikh anamwambia kala Sheikh anamleta. Idhan idha sa'alaka sa'ilun an madhhabika fahal taqul lahu dhalik, kwa hivyo basi akikuuliza mtu kuhusiana na madhehebu yako, je, utamwambia yeye hivyo? Anamwambia Ustadh Abdul Halim. Qala, akasema Ustadh Abdul Halim, naam, ndio utamwambia ana muslimun ala alkitabi wassunna bifahmi salafi salih. Qala Sheikh anamwambia ma ra'ayuka an nakhtasiraha lughatan, ni ipi rai yako tukayafupisha hayo maneno kilugha? Kumbe maneno marefu. Ukiulizwa ana muslimun ala alkitabi wassunna bifahmi salafi salih, anambia uonaje sasa tukiyafupisha hayo maneno hayo yakawa kilugha, yakawa mafupi tu, alafu yakawa na maana hiyo hiyo, waonaje Sheikh? Lianna khaira alkalami ma qalla wa dalla, kwa sababu bora ya maneno ni yale yalikuwa machache na yakajulisha makusudio. Fanaqulu, tukasema salafiyu. Neno hili limekusanya maneno hii farfara yote. Qala Ustadh Abu Hanifa wa Albani, qad ujamiluka, naweza nikakupaka mafuta nikakukubalia kama kwa heshima, wa aqulu laka, na nikakwambia naam, ndio, lakini i'tiqadi, lakini itikadi yangu ma sabaka, ni hayo yaliyotangulia ndio zungumza. Naweza nikasema ndio, maana kabana sasa. Wewe mwambie ninaweza nikakukubalia kwa mujamala tu, nikakwambia ndio, lakini itikadi yangu ni yale yaliyotangulia. Sasa anajenga hoja zake Ustadh Abdul Halim asema, lianna awwala ma yansarifu fikru linsani indama yasmau annaka salafiyun ila ashya kathira min baadhi mumarasat. Asema kwa sababu jambo la kwanza ambalo linachukuliwa na fikra ya mwanadamu wakati anasikia kwamba wewe unamwambia yeye ni salaf, Ustadh Abdul Halim anamwambia Sheikh Albani hivyo, akili yake inakwenda kwenye mambo mengi katika mambo ambayo yanafahamu hivi sasa, min shiddati baadhi unas, kutokana na ukali walionao baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wana khilza, wana ukali katika dawa yao, na ukali huu unatokea kwa hao masalafi, tabau min asalafiyin, na huu ukali unatokea. Sasa nahofia kutumia neno hili kwa sababu nikimwambia Muislamu wa kawaida mimi ni salafi, najua wale wasioambilika wale. Sasa Ustadh Abdul Halim anajenga hoja hii. Qala Sheikh, habba sihhata kalamik, hebu tujalie usahihi wa maneno yako, tujalie haya kweli. Ukisema hivyo basi mtu anafahamu, tujalie sana sawa maneno yako. Fa idha qulta muslimun, kwani utaposema mimi Muislamu, ala yansarifu ila shiiyin rafidhiyin ismailiyin, je, utaposema mimi Muislamu watu wa kawaida pia waweze kufahamu kwamba inawezekana ukawa Shia au ukawa Rafidha au ukawa ni Khari, kwa sababu wote waitwa Waislamu. Je, mtu hawezi kufahamu? Utamwambia mimi Muislamu, hawezi kufahamu kwamba unawezekana huko kwenye makundi yote katika haya, kwa sababu wote wanajiita hivyo. Ustadh Abdul Halim akasema, qal min almumkin, ni katika mambo yalikuwezekana, lakini mimi akunu kad ittaba'tu al-aya al-karima, kad ittaba'tu al-ayata al-karima, lakini mimi itakuwa nimefuata aya. Anasema yawezekana kweli nikisema Muislamu mtu akafa, kwa sababu hata mashia wajiita Waislamu, mtu asifahamu ni Muislamu gani, yawezekana utata huo ukawepo, lakini mimi nitakuwa nimefuata aya wa huwa sammakumul muslimin. Qala Sheikh akasema la ya akhi, hapana ndugu yangu, innaka lam tattabi' al-ayata, wewe hujaifuata aya kama unavyosema, lianna al-ayata ta'ni, Kwa sababu aya inakusudia alislam sahiha, Uislamu sahihi. Yanbaghi an nukhatiba an-nasa ala qadri uqulihim, inawajibika kwetu sisi, inastahili kwetu sisi tuwazungumzishe watu kwa kadri ya akili zao. Fahal yafhamu ahadun minka annaka muslimun bimaana almurad fi alaya, je, atafahamu mtu akikusikia unasema ana muslim kwamba wewe ni muislamu kwa maana iliyokusudiwa kwenye aya? Kweli mtu atafahamu hivyo? Unaposema muslimu atafahamu kwamba ndio yule muislamu sahihi, kwa sababu Waislamu wote wajiita hivyo. Kisha anamwambia wal mahadhiru allati dhakartaha anifan qad takunu sahihatan au ghaira dhalik, na yale mahadhir, yale mambo ya kupinga uliyoyataja mwanzo, zile tahadhari zile zilizokufanya usijiite salafi ulizozitaja mwanzo kule, zinawezekana zikawa ni sahihi na inawezekana ikawa sio hivyo. Lianna qaulak shidda kad yakunu hadha min ba'd al-afrad, kwa sababu maneno yako kwamba kuna watu wana tashdidi, inawezekana hili likatokea kwa baadhi ya watu, mtu mmoja mmoja, inawezekana hili likawa lipo kwa mtu mmoja mmoja. Walaysa kamanhajin aqdiyin ilmiyin, lakini si kama manhaji ya itikadi na ilmu, kwamba ni mfumo huu. Hapana, ni amru nisbi, ni jambo linafungamana na mtu maalum. Fada'aka min al-afrad, hebu acha shababu, hebu acha mambo binafsi. Liannana natakallam an almanhaj, kwa sababu sisi tuzungumzia hapa mfumo. Liannana idha qulna, kwa sababu sisi tunaposema shiiyun au kharijiyun au sufiyun au mu'taziliyun, taridu almahadhiru allati dhakartaha, kwa sababu sisi tutaposema kwamba huyu ni Shia, huyu ni khariji, huyu ni sufi, huyu ni mu'tazili, pia haya uliyoyaogopea pia yanatokea katika watu kama hao, wana mambo hayo pia. Wako ambao wana shida katika wao, hayo uliyozungumza, kuna watu wako hivyo, wana taan, wana shida katika manhaji zao kama makhawarij. Wazi. Kwa hiyo hayo unayohofia, hawa watu wengine pia makundi ya batili yana mambo kama hayo hayo. Idhan falaysa hadha mawdu'ana, idhan falaysa hadha mawdu'ana, amwambia sasa hiyo sio mada yetu. Fanahnu nabhathu an ismin yadullu ala madhhab al-insan alladhi yadinu Allah bihi, sisi tunafanya utafiti hapa wa kutafuta jina ambalo litajulisha madhehebu ya mwanadamu, madhehebu ambayo mtu huyu atamfanyia dini Allah kwa madhehebu hayo. Ndio tunachokitafuta sisi hapa. Sheikh anamwambia thumma qala Sheikh, kisha Sheikh Albani akaendelea kumwambia alaysa as-sahabatu kulluhum muslimin, kwani masahaba wote si Waislamu? Sheikh amuuliza, masahaba wote si Waislamu? Qala taban. Abdul Halim mwambia ndio, wote Waislamu. Qala Sheikh lakin fihim man sarak, lakini wako walioiba, wazana na waliozini. Wa hadha la yusawwighu li ahadihim an yaqula ana lastu muslima, na hili halimjuzishii yoyote kusema kwamba mimi sio Muislamu, kwa kuwa kuna Waislamu kule walifanya makosa, kuna Waislamu walikata mikono kule waliiba, kuna Waislamu walipigwa hadi za uzinifu wakati wa Mtume. Kwa hiyo kwa hili akakataa, sasa mimi sio Muislamu bwana. Muislamu kuna watu walizini huko wakati wa bakora, wengine wakati mikono. Kwa hiyo hili haliwezi kuwa ni musawir, ni jambo la kumjuzushia mtu kusema kwamba mimi si Muislamu, bal huwa muslimun wa mu'minun billahi wa rasulihi kamanhaj, bali yeye atakuwa ni Muislamu mu'mini mwenye kumwamini Allah na mtume wake kama mfumo. Lakinahu qad khalafa manhajahu ahyanan, lakini wakati mwingine atakuwa amekhalifu manhaji yake, liannahu ghairu ma'sum, kwa sababu yeye sio ma'sum. Inawezekana mtu akakhalifu mfumo wake.
Kwa sababu sio maasum. Unapotoka nje, Muislamu unapozini, wewe umekhalifu mfumo wa Uislamu, kwa sababu Uislamu haukufundishi kufanya zina. Lakini tendo lako hili haitufanyi sisi wengine tusijiite Waislamu kwa sababu ya kuzini kwako. Wewe sio maasum, tub ila Allah, rudi katika jada. Unaweza ukaacha mfumo kwa kuwa hujakingwa na madhambi, lakini pale sasa utatuhumiwa wewe kama wewe na sio ule mfumo unaofuata. Unanielewa? Naam. Walidhalika fanahnu barakallahu fik, shamwambia kwa hivyo sisi Allah kubarik, natakallamu an kalimatin tadullu ala aqidatina, tunazungumzia neno ambalo litajulisha itikadi yetu, wa fikrina, na fikra zetu, wa muntalaqina, na muondokeo wetu, fi hayatina, katika uhai, katika maisha yetu, fima yataallaqu bishuuni dinina, katika yale yenye kufungamana na mambo ya dini yetu, alladhi na'budu Allaha bihi, dini ambayo tumwabudu Allah kwa dini hiyo. Wa amma fulanun mutashaddid, ama kuna fulani ana tashdidi au mutasahil au ni mzembe, fa amrun akhar, hilo ni jambo jingine alihusiana na sisi, jambo la mtu binafsi. Thumma qala Sheikh, uridu an tufakkira fi hadhihi alkalima almujaza hatta la tabqa musirran ala kalimati muslimin, nataka utafakari hili neno fupi lenye maana pana, ili usibakie ni mwenye kung'ang'ania tu neno Muislamu. Wa anta ta'lamu annahu la yujadu ahadun yafhamu minka ma turiduhu abada, na wewe unafahamu kwamba hakuna hatapatikana yoyote ambaye atafahamu kwako kile ambacho unakikusudia. Maana ukisema muslimun, wewe unakusudia ule Uislamu sahihi. Sasa nani atafahamu? Na wote wajiita Waislamu. Faidhan, hivyo khatibu nnasa ala qadri uqulihim, shakamwambia zungumzisha watu kwa mikdari ya akili zao. Barakallahu laka fi talbiyatik, Allah akubariki kwa kukubali kwako kuja kukutana na mimi. Huyo ni al-Ustadh man Abdul Halim Abu Shiqa مع الشيخ الألباني، حوار جيد. على كل حال معشر أهل السنة، leo tumeelezea kwa ufupi majina ambayo wanayatumia wafuasi wa manhaji hii, manhaji salaf, na pia tumezungumzia kufaa kujinasibu katika manhaji hii, bali kujiita. Kwa maal asaf, lengo la mihadhara hii halijatimia na muda ndio ule umekwenda. Sasa Abu Rahma, siku zangu umenipa mbili bwana, nimekwisha. Ustadhi ameturuhusu hapa tuje tumalizie, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kufikia kutaja zile maalim. Sasa nazo pia zina maelezo. Maalim madha abraz maalim manhaji salaf, zile alama zilizowazi katika manhaji hii. Insha Allah, kwa kuwa tumeruhusiwa, siku ya kesho tutaanza rasmian kutaja zile abraz maalim. Waliyawm insha Allah naktafi bihadha alqadr, na wala turuhusu maswali yatakuja mwisho wa madarasa yetu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.